Mkazi wa Arusha lakini mzaliwa wa Moshi. Imekuwa ni tamaduni za Wachaga kurudi Moshi kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Yote kwa yote kuna sababu ambazo ziko nyuma yake. Sababu kubwa mojawapo ikiwa ni sababu ya kiuchumi. Sababu ya kiuchumi ni kwamba ndani ya kipindi cha mwaka mzima basi kuna mambo mengi yanakuwa yamefanyika. Sasa ukichukulia tamaduni za Wachaga kwamba ni wafanya biashara. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara ndani ya mwaka anataka kwenda kuonesha faida aliyoipata na maendeleo aliyoyafanya kiuchumi. Kwa hiyo inakuwa ni kipindi cha kurudi nyumbani na kuonesha kwamba mwaka mzima amefanya kitu gani, jambo ambalo linakuwa kama ni motisha kwa vijana wengine ambao hawajaweza kufikia maendeleo kama yale. Basi wanapomuona ndugu yao amepiga hatua fulani ya kiuchumi, basi na wenyewe wanakuwa wamevutiwa. Ndio maana unakuta Moshi panakuwa na magari mengi katika kipindi cha mwisho wa mwaka. Ni mtu amenunua gari lake anataka kwenda kuipeleka nyumbani na kuonyesha ndugu zake kwamba nimefanikiwa kununua gari. Moshi kunakuwa na uzinduzi wa nyumba, mtu amejenga nyumba yake, basi anataka kuihamia mwisho wa mwaka. Ni kipindi ambacho kwa kweli cha kupeana motisha ya kimaendeleo. Lakini kisocial, yani kijamii ni kwamba wanakutana kule kipindi cha mwisho wa mwaka kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, get together. Wanakutana wanakaa pamoja ndugu ya jamaa na marafiki. Inakuwa ni kipindi basi pia cha kufahamiana. Kama umekuwa na mtoto mdogo basi aliyezaliwa ndani ya mwaka mzima, ni kipindi cha kumtambulisha kwa babu zake, ajue babu zake, ajue chimbuko la kwao liko wapi. Lakini ki cultural, yani kiutamaduni, kuna mila na desturi za Kichaga ni kwamba ni utamaduni wao mwisho wa mwaka wanakuwa basi wanakutana, wanakula pamoja, wanachinja, wanafanya matambiko yao. Yaani ni kipindi cha kufurahi kwa pamoja. Na hili jambo limekuwa basi kama changamoto pia kwa jamii zingine, wamekuwa wakiwaiga Wachaga na jamii zingine pia tumeanza kuona kwamba wanarudi makwao mwisho wa mwaka.
Kwenye sherehe za Krismasi, Wachaga tuna tabia ya kwenda nyumbani, hasa nia kuu ni kwenda kukutana kifamilia. Unajua Wachaga ni watu ambao wamesambaa sehemu nyingi Tanzania, hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo inakuwa ni wakati mwafaka wa watu kurejea kuja kukutana pamoja kama familia, na pia ni wakati wa kama watu walikuwa wameoa huko, wamezaa watoto, ni wakati wa mwafaka wa kuja kuwaleta na kuwatambulisha, na wale watoto kutambulishwa na kufahamu jamii kwa jumla, kufahamu labda shangazi wako wapi, wajomba wako wapi, baba wadogo wako wapi, na kukaa na kufahamiana. Hiyo ndio jambo kuu na muhimu ambalo linafanyika. Mambo ya kuhesabiwa ni zana tu, dhana ya kusema kuhesabiwa, kuhesabiwa, lakini ukweli wa mambo hakuna mtu anayehesabiwa, ila ni kwa sababu mnakwenda pamoja, mnakwenda mnajumuika kifamilia na kufahamiana, ndio wanasema ni kuhesabiwa, lakini sio kwamba kuna mtu anayeambiwa sasa amekuja huyo, huyo ni wa kwanza, wa pili, wa tatu, hamna kitu kama hicho. Mimi ninakaribia miaka 70. Mambo ya kutambika nilikuta yalishaisha siku nyingi. Kwa hiyo mtu anayesema kwamba kuna mtu anaenda kutambika si kweli. Wanaweza ukaenda ukachinja mbuzi mkala, wala hakuna tambiko. Unaweza ukachinja hata ng'ombe wakala, lakini hakuna tambiko ya kwamba inapelekwa wapi, kaburini au hakuna mahali inapopelekwa. Yaani mnachinja, mnakula, inaisha. Zamani sana hiyo, nakwambia mimi kabla sijazaliwa nilikuta kule Machame hakuna mtu alikuwa anatambikia. Watu kurudi, mimi nikiwa mdogo nakumbuka Wachaga waliokuwa wanafanya kazi Nairobi, waliokuwa wanafanya kazi Mombasa, mwezi wa 12 walikuwa wanarudi. Yaani unawaona kabisa wamerudi, wengine wanakuja na zile gramophone, wengine wanakuja na magitaa, wanakuja kujionyesha mafanikio waliopata huko. Mara ilianza hivyo, nimeikuta mimi.